Ninamwagiza mkurugenzi wa halmashauri hii ya wilaya ya Kalambo, kuanzia sasa ni marufuku kutoa kibali cha kuingiza ng'ombe Madibila. Hatuhitaji ng'ombe mwingine yoyote aongezeke Madibila. Hii ieleweke na uichukue ufanyie kazi, kwa maana ya kwamba mtendaji wa kata huko hapo unanisikia, mtendaji wa kijiji unanisikia, asiongezeke ng'ombe yoyote kutoka nje. Tuhangaike na hawa walioko tayari. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kwa ndugu zangu huku, ndugu zangu wafugaji, hawa wakulima wanahangaika na maisha yao. Nyinyi ni wababe, nyinyi ni watemi, nyinyi mnatumia nguvu, wakati mwingine mnalisha mazao ya wakulima. Ushahidi ameutoa ndugu yangu pale, nani nimelisahau jina lako? Magoso. Magoso, umekiri ulilisha maharage ya mtu ng'ombe wake na ukamlipa, tena ukamlipa unavyotaka wewe. Utaratibu huo hauwezi kukubalika. Wakulima wanatumia nguvu zao, wanapata pembejeo, wanahangaika, wanatumia muda. Kwa hiyo lazima mthamini kazi za wenzenu. Sasa kuanzia leo ninaagiza hapa, ni marufuku kwa mkulima, amini kwa mfugaji yoyote kuchunga kwenye eneo lenye mazao ya mtu shambani, awe ameshayavuna au hajayavuna. Usije ukasema hapa kuna mabua, usije ukasema hapa ili shamba walipiga maharage, kuna maganda maganda ya maharage hapa yamebaki, nipeleke ng'ombe wangu. Marufuku. Mpaka uombe kwa mwenye shamba kwamba ndugu yangu mwenye shamba, mimi kwako nimeona kuna mabua, mimi nina ng'ombe wangu hawa 20, naomba waingie kwenye shamba lako wale mabua yale uliovuna mahindi. Akikuruhusu mkulima, nenda. Asipokuruhusu, marufuku.